Kwa mashabiki wa Barcelona naweza kusema kwamba siku ya leo imekuwa ni siku ngumu sana kufuatia nguli wa soka duniani Lionel Messi kuiaga klabu ya Barcelona leo hii rasmi mbele ya waandishi wa habari, lakini pia kulikuwa kuna wachezaji wenzake ambao walikuwepo wakati Messi akizungumza na vyombo vya habari. Sasa utafahamu hii ni baada ya kushindwa kuendelea na klabu hiyo kutokana na kwamba mkataba wake ulikuwa umekwisha na kulikuwa kuna mpango wa yeye kurenew mkataba. Ila ndo hivyo, kuna mambo ambayo yametokea yaliyokwamisha, na hivyo Messi hatoendelea tena kubaki kama mchezaji wa Barcelona, inabidi atafute klabu nyingine. Sasa imekuwa ni kitu cha kipekee sana kiukweli namna ambavyo Messi amezungumza, lakini kitu ambacho kimeweza kuwaumiza watu wengi. Of course mimi ni shabiki wa Barcelona, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimefurahia ama nina furaha sana siku ya leo. Kilichotuumiza kikubwa ni Messi alivyokuwa akilia na kumwaga machozi. Ametumia kama dakika moja na sekunde kadhaa akilia mbele ya vyombo vya habari, kwa sababu unaelewa sio jambo rahisi kuondoka kwenye klabu ambayo imekulea, klabu ambayo uko ukiitumikia, ushazoea maisha ya kuishi na wachezaji wenzako, lakini mazingira ya Hispania pia na mambo kama hayo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kikweli kilikuwa emotional sana kwa watu wengi baada ya kuona Messi akitoa machozi huku akizungumza maneno ya mwisho kuaga mashabiki, lakini pia wachezaji wenzake pamoja na klabu kiujumla. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo Messi ameviongea na hizi ni nukuu ambazo sasa hivi zinasambaa pia huko mtandaoni. Kuna sehemu anasema, sina shaka kwamba baada ya miaka michache nje tutarudi hapa. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Ninashukuru sana kwa utunzaji ambao watu wamenionyesha. Hatukuweza kuchezwa kwa umma mwaka huu uliopita kutokana na janga la corona. Ninaondoka kwenye klabu hii bila kuwaona mashabiki kwa mwaka mmoja na nusu. Ningependa kusema kwa heri kwa njia ya tofauti, mashabiki wakiwa uwanjani. Natumai siku moja naweza kurudi klabuni hapa kuchangia na kwamba Barca itaendelea kuwa bora ulimwenguni. Siwezi kusema juu ya klabu, Laporta anasema hawezi kutokana na La Liga. Naweza kusema tu nilifanya kila linalowezekana kukaa hapa. Mwaka jana ndiyo nilisema sitaki kubaki, lakini mwaka huu nilipanga kubakia hapa na haijawa hivyo. Messi ameendelea kusema kwamba anakiri kuwa hiki ni kipindi kigumu ama huu ni wakati mgumu sana kwenye karia yake, kwa sababu hakuna tena kurudi nyuma, huu ndio mwisho, ndio mwisho wa yeye kuwa mchezaji wa Barcelona. Sehemu nyingine amesema kwamba huu ni wakati mgumu zaidi katika kuna sehemu nyingine anasema kwamba huu ni wakati mgumu zaidi katika kazi yangu. Bila shaka nilikuwa na nyakati ngumu nyingi, lakini basi ningeweza kurudi na kulipiza uwanjani. Sasa siwezi tena kurudi na kutrain ama kujifunza na wachezaji wenzangu kama zamani. Wakati wangu kwenye klabu hii umekwisha. Sasa hayo ni baadhi ya maneno ambayo Lionel Messi ameyazungumza mbele ya vyombo vya habari, lakini pia wachezaji wenzake na klabu kiujumla ikishuhudia. Watu wengi walikuwa wanafuatilia live kupitia mitandao, YouTube ya Barcelona pia walikuwepo live, na muda walifika watu mpaka 600,000 ambao walikuwa wanatazama live press conference ya Lionel Messi. Kwa hiyo kiukweli imekuwa ni kitu ambacho bado mashabiki wa Barcelona ni ngumu kusema wanaweza kukipokea, kwa sababu Messi amekuwa ndo kama kiongozi wa Barcelona. Messi ameipa Barcelona vitu vingi sana. Messi amefanya kila kitu ambacho kinaitwa kitu kizuri kwenye ulimwengu wa soka chini ya Barcelona. Kwa hiyo kuna kumbukumbu nyingi sana ambazo kwanza ni ngumu kupotea, lakini pia namna ambavyo wachezaji wanaianza safari hii bila Messi. Kuna wachezaji wengi sana wamekuja kwenye klabu ya Barcelona kwa sababu tu walikuwa na ndoto ya kucheza na Messi. So wameshawishika kujiunga na Barcelona kwa kuwa wanataka kukaa karibu na Messi, wanataka kucheza karibu na Messi. Kwa hiyo unaweza kaona ni watu kiasi gani wameweza kuathirika. Na kama ulikuwa unatembelea Instagram pia uliona wachezaji wengi sana wote waliopo kwenye kikosi sasa hivi, kwa maana ya wachezaji ambao wanaendelea kuitumikia Barcelona, namna ambavyo waliandika vitu tofauti tofauti kumwaga Messi. Lakini pia wachezaji wengine wote ambao walishawahi kuichezea Barcelona nao walipata nafasi ya kushare kwenye mitandao ya kijamii hisia zao, kwa sababu hakuna ambaye pengine alitarajia kuwa itakuja kutokea siku Messi atakuja kuondoka Barcelona. Mbali na kwamba mwaka jana kidogo kulitokea shida na yeye mwenyewe Messi alisema kwamba hakuwa tayari kuendelea na club. Baada ya hapo akakubali kusalia kwa mwaka mmoja, ndio hivyo. Mwaka huu tena kukawa kuna taarifa kwamba ana mpango wa kurenew miaka 5, zilikuwepo hizo. Na yeye binafsi anasema kwamba hakupanga kabisa, kwa sababu umemsikia kwenye press conference hii, hakupanga mwaka huu kuondoka, lakini ndio hivyo. La Liga, kwa maana ya ligi ya Spain, kuna changamoto imetokea, ndio hivyo imesababisha Messi ashindwe kuendelea, lakini klabu pamoja na yeye mwenyewe walikuwa wanahitaji kuendelea na huu ushirikiano wa kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo Messi kuanzia sasa hatoendelea tena kuitumikia Barcelona, na badala yake itabidi kutafuta klabu nyingine.
Na anaondoka akiwa mchezaji huru kwa sababu tayari mkataba wake ulikuwa umeshakwisha. Nilikuwa napitia mtandaoni, kiukweli mashabiki wameumia sana kiukweli, sio tu mtandaoni, namna ambavyo hata huko Catalunya hali ilivyo, mashabiki wamejitokeza na mabango na nini, kila mtu amejaribu kufanya lile linalowezekana kuonyesha hisia zake namna gani pengine anaumia katika kipindi hiki ambacho Messi anaachana na klabu ya Barcelona. So kwa wale mashabiki wa mpira wataelewa hisia wanazokuwa nazo wakati ambapo mchezaji wanayempenda anaondoka kwenye klabu yao. So hicho ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi kwa mashabiki wa Barcelona ambao kwa kiasi kikubwa walitamani kuona Messi akiendelea, lakini Messi hatoweza tena kuendelea na klabu ya Barcelona. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani? Kama wewe ni shabiki wa Barcelona pia nitapenda pia nione kipi ambacho unaweza kukiandika wakati huu ambapo Lionel Messi ameshaaga rasmi, na hii ni press conference ya mwisho akiifanya kama mchezaji wa Barcelona. Baada ya hapo tena ni maisha mengine, lakini you never know, ndio hivyo, umri umesogea. Itakuja kutokea labda siku atarudi, sio kama mchezaji au kama mdau mwingine tu ambaye atafanya kitu kwa ajili ya klabu ya Barcelona. Nikufahamishe kwamba SNS tunapatikana pia kupitia blog yetu, ambako huko pia tunaweka matukio mbalimbali kwa maana ya kuandika habari tofauti tofauti ambazo pia huwezi ukaziona hapa YouTube, au sio? So tembelea kupitia www.sns.co.tz kuweza kujionea stori nyingi na kali kupitia blog yetu. Lakini pia kama bado hujajiunga na SNS kupitia mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter, kote huko tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Subscribe pia hapa YouTube ili kuendelea kupata taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.